Msiba Clinton, unaenda kufanya nini kwenye msiba?
Mm.
Ni kitu gani kimekupeleka pale kwenye msiba?
Kwanza mi nikienda kwenye msiba, kwanza ni upendo.
Mhm.
Kinachopeleka ni upendo. Pengine inaweza kama imetokea amefariki, alikuwa ni mtu wangu wa karibu, tunafahamiana, tumesaidiana. Kwa hiyo upendo wangu ndio unanipeleka kwenye msiba.
Na Suzy?
Mm.
Kinachonipeleka kwenye msiba mimi ni ukaribu wangu na yule mtu. Hicho ndo kikubwa. Siwezi tu nikasikia labda msiba umetokea mtu ambaye simfahamu alafu nikasema naenda. Hiyo nitakuwa nadanganya. Kwa hiyo ukiniona nimeenda kwenye msiba basi ujue yule mtu alikuwa ananihusu kwa namna moja au nyingine. Umeelewa? Kwa hiyo umenigusa ule msiba na ndio maana nikatoa miguu yangu nyumbani nikaenda kwenye msiba. Umenielewa? Yeah.
Mzee.
Kwenye kwenda kwenye msiba? Mimi kwenda kwenye msiba obviously nitaungana na Suzy kwa sababu lazima niwe kwanza yule mtu labda nina ukaribu naye, either ni mshikaji ama ni ndugu ama ni jamaa ama ni rafiki, jirani, umeelewa?
Mm.
Yeah.
Hapo sawa, naweza kwenda.
Mi naona wote tumekosa point ambayo ni ya muhimu sana, kutoa heshima. Right? Na hii sio ndo iko heavy zaidi, na pia tuna watu tunasema kwamba msiba ni kama ibada.
Kutoa heshima, lakini huwezi kutoa heshima kwa mtu ambaye hufahamu coach.
Point yako of course kwenye msiba lazima uhudhurie watu ambao wako close na wewe na vitu kama hivyo.
Ah, okay. Yeah.
Unaenda kumtolea heshima kwa namna fulani alikuwa kwenye maisha yako something, lakini unaenda ku respect, kutoa respect kwake.
Yeah. Alright. Mm.